Mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF Dr. Reginald Mengi ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akifungua maonesho ya siku tatu ya mafuta na gesi yaliyoratibiwa na kampuni ya Expo Group kwa kushirikiana na TPSF. Amesema maonesho ya aina hiyo ni mazuri kwa kuwa yanatambulisha bidhaa na teknolojia mpya sokoni. Hata hivyo, amesema Watanzania hawapaswi kuwa watazamaji tu, bali watumie mwanya huo kuwashawishi makampuni hayo kutengeneza bidhaa zao hapa hapa nchini.
Maonyesho kama haya ni mazuri, yana manufaa mengi kwa Tanzania kama tutaweza kufikia uelewano katika mazungumzo yetu ya wao kuja nchini hapa kutengeneza hizi bidhaa hapa hapa Tanzania. Nchi yetu isiwe ni kama soko tu ama ni supermarket ya vitu ambavyo vinatengenezwa nje. Lazima tufike mahali tuseme kwamba tutajaribu iwezekanavyo kutengeneza vile vitu ama zile bidhaa ambazo tunazihitaji kwa matumizi yetu, na sio soko tu la kuuza bidhaa za watu wengine kutoka nje.
Baada ya uzinduzi wa maonyesho hayo na machapisho yake, Dr. Mengi aliyefuatana mkurugenzi mtendaji wa TPSF Bwana Godfrey Simbeye walitembelea baadhi ya mabanda ya maonesho kujionea bidhaa mbalimbali, na alipofika banda la kampuni ya Tanzania ya Simba Trailers, mkurugenzi wake Hussein Dewji amesema kampuni yake inatengeneza matela ya magari makubwa hapa hapa nchini.
Tulianza hii kampuni kwa ajili kila kitu Tanzania kilikuwa kinaagizwa kutoka nje. Tukaamua Watanzania wanayo uwezo wa kujenga hivi vifaa Tanzania, kwa nini wasijenge? Kwa hiyo tukaleta mafundi kutoka Kenya na kutoka Ujerumani, tukawafundisha Watanzania kujenga, na tumeshaajiri zaidi ya watu 1000 mpaka leo. Kwa hiyo tunakukaribisheni kama nyewe kweli ni Watanzania, tunaweza kujenga nchi yetu pamoja na kujenga hiyo nchi. Tunakukaribisheni kwetu ili muweze kutafuta magari na tela zenu, kuhakikisha tunaendeleza nchi na pamoja tunajiendeleza wenyewe pia.
Mapema meneja wa maonesho hayo yanayoshirikisha makampuni 80 kutoka nchi 24 duniani Bwana Neville Trindade na afisa uendeshaji wa Expo Group Bwana Pius Gechamet wamesema lengo la maonyesho hayo ni kuivutia uwekezaji na wametaka Watanzania kuchangamkia maonyesho hayo yatakayodumu kwa siku tatu.
Makampuni hizi wanaleta vifaa mpya, teknolojia mpya, ipi inarahisisha kazi. Kwa sababu kidogo tupo nyuma na vitu zingine, so vifaa hizi zitasaidia sisi tuwe mbele kidogo.
Ningependa kuwaalika Watanzania tuje kwa wingi, watu wapo ambao wapo kwenye masuala ya magari, masuala ya oil and gas, masuala ya vifaa vya umeme, waje hapa wakutane na hawa tunawaita exhibitors kutoka nchi mbalimbali, zaidi alivyosema zaidi ya nchi 24, waje wakutane nao, waone biashara mpya, waone teknoloji mpya, waone fursa mpya, namna gani tunaweza tukashirikiana nao tukatumia hii fursa vizuri kwa ajili ya maendeleo yetu na nchi yetu.